Habari mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa HabariKwanza Online TV. Na leo hii tunakwenda kuzungumza na kijana ambaye ameamua kujikita katika kilimo. Lakini je, umewahi kujiuliza ni vijana wangapi kwenye mtaa wako hulalamika suala la ajira hapa visiwani Zanzibar, lakini wanashindwa kuzitambua fursa zinazozunguka? Unafahamu kwamba kilimo ni fursa kwa vijana? Acha nikuoneshe kijana huyu ambaye ameamua kwa mfano kwa vijana wenzake. Bwana, mambo vipi?
Ah, safi bana.
Kwa majina unaitwaje?
Mimi naitwa Yahaya Kasim.
Ni mkazi wa wapi haya?
Mkazi wa Kisauni hapa.
Unajishughulisha na kilimo hichi cha tungule, labda ungemwambia mtazamaji ni kwa muda gani unaweza kuandaa shamba kama hili?
Ah, shamba kama hili kama una eneo unaweza ukaandaa labda baada ya mwezi au wiki 2 na kuendelea kufanya shughuli zako. Lakini kabla hapo unatakiwa kwanza, kabla hujaandaa shamba umemwaga mbegu, na unapokuwa umemwaga mbegu na unaendelea kuandaa shamba, kama ni kulima unaendelea kulima na kuandaa matuta yako sasa ya kuendelea kupanda hizo mbegu.
Ukubwa kama shamba hili unaweza kutumia gharama ya kiasi gani, labda kutoka kuandaa, kumwaga mbegu hadi kutia mbolea, labda na gharama za maji unaweza kutumia kama kiasi gani?
Gharama zinakuwa ni kubwa kwa sababu kwa upande wa gharama za maji tu peke yake, umeme ni mfano kama umeme tunatumia ni umeme wa kununua, umeme wa luku. Sasa inategemea umeweka bajeti ya bei gani. Kwa mfano kama shamba kama hili ambalo mimi nimelima hapa nimetumia karibia 700,000 ya maji peke yake, na tofauti na gharama zingine za mbegu na ulimaji. Kwa hiyo inanikosti kama milioni 2 hivi na hela, kama milioni 2 hivi na kama 200,000 300,000.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba kitendo cha kutengeneza shamba, cha kuandaa, cha kupanda mbegu na kutia mbolea hadi minyanya hii au mitungule hii inakuwa kwenye kimo kama hiki, unaweza kutumia gharama kama milioni 2.
Kama milioni 2 hivi na laki kama mbili tatu.
Labda baada ya kukua kwenye kilimo kama hichi kwenye umri, yani muda kama huu ambao umefikia sasa hivi mtungule hapo, je, kuna kitu gani ambacho kinahitajika kuweza kulinda zaidi usinusuriwe na wadudu? Mnatumia gharama yoyote?
Ndio, hapo tunatumia gharama. Kwanza hapo sasa hivi tulipokuwa tumefikia ndo kuna mtihani mkubwa, kwa sababu wadudu sasa hivi wanashambulia kuanzia maua pamoja na nyanya zenyewe. Kwa hiyo sasa hivi unatakiwa kwa mtu mzoefu unatakiwa umakini sana.
Unapozungumza wadudu, labda wadudu hawa ni dawa gani inaweza kuondoa kwenye miti hii au mimea hii ili iweze kuwa salama na hatimaye kuweza kuzaa? Na je, dawa zake ni kiasi gani au gharama yake ipoje?
Gharama za dawa nafikiri nitakuwa ndo nimepiga total kwamba gharama zote zina cost kama milioni 2 na 200,000. Kwa hiyo hapo ni gharama za ulimaji, maji pamoja na mbegu.
Hivi kuna haja ya kila siku mkulima kama wewe kuwepo kwenye shamba hili baada ya kupanda na hatimaye miti hii kufika kwenye muda kama huu?
Vipi?
Kuna haja yoyote ya kila siku kuja kwenye shamba lako kuangalia hali ipoje?
Ndio, lazima. Yani kwa hapa nilipofikia sasa hivi mimi kwa siku natakiwa nije shambani mara tatu. Ikiwezekana hata nisitoke shambani kwa sababu sasa hivi kuna upunguzaji wa nyanya kwenye matawi haya, kuna umwagiliaji wa maji, kuna kupalilia. Kwa hiyo unakuta nyanya ikishafikia hivi haitakiwi ikose maji kwa sababu ya uzalishaji.
Mtazamaji anataka kufahamu kitendo cha kuandaa shamba, kupanda mpaka mimea hii inaweza kutoa matunda ambayo ni nyanya inaweza kuchukua ni muda gani?
Inategemea na utunzaji. Kama mimi hapa nyanya yangu ilipofikia sasa hivi na siku tuseme kama ni mwezi mmoja na kama siku 3 kwa hesabu zangu. Ina maana nategemea kama baada ya siku 75 tuseme miezi 2 na nusu mimi naendelea kuvuna.
Na hali halisi ya soko ikoje? Labda kuna changamoto gani mnakutana nazo mnapoweka bidhaa zenu sokoni?
Changamoto tunakutana nazo ni nyingi kwenye swala la soko kwa ujumla, kwa sababu inategemea na season, kwa sababu kama kipindi kama hichi tunachoendea huko kiangazi, bei huwa zinasumbua, kwa sababu unaweza ukakuta bei ya leo labda iko 50,000, kesho ukakuta 30, ukakuta yani hainakuwa haina msimamo kwa ujumla.
Na wastani kabisa, labda tenga moja ili uweze kupata faida na kile ulichokitumia, labda muuze kwa shilingi ngapi?
Bado inategemea kwa mkulima ambao anaweza kulima kuanzia robo tatu ya eka mpaka hadi eka moja, hata akiuza kuanzia shilingi 30,000 kwenda juu inakuwa inamlipa, kwa sababu ile ni yani inamlipa vizuri kutokana na utunzaji wake, sasa uzalishaji wa zile nyanya.
Awali Zanzibar ilikuwa ni sehemu kubwa ambayo ilikuwa ni soko kubwa la biashara kutoka Tanzania bara juu ya kilimo hiki cha tungule, lakini sasa hali imebadilika na kwamba tungule nyingi zinalimwa hapa. Bado unahisi fursa ipo ya wananchi kuweza kujikita kwenye kilimo hichi?
Unajua kila kitu kinawezekana, na nafikiri kwa Zanzibar bado wana maeneo ya kufanyia kazi. Sasa ni kwamba kila kitu ni kujiongeza. Kwa mfano kama Zanzibar Kama utatokea labda serikali kuwawezesha wakulima wadogo wadogo kama sisi, tukapata ruzuku kutoka serikali, tunaweza tukafanya vitu vizuri tofauti na tungule, tunaweza tukabuni miradi mingine mikubwa ambayo ya umwagiliaji. Lakini sasa kwa sababu serikali yenyewe haituangalii sisi wakulima wadogo wadogo, kama shughuli kama hizi tutajitegemea kuendesha shughuli zetu wenyewe.
Kwa hiyo unaamini kwamba serikali ingetia mkono wake kwenye suala zima la kilimo hicho umwagiliaji, bila shaka kungekuwa na tija kubwa sana kwa wananchi?
Unajua kadri siku zinapozidi kwenda, ina maana unapokuwa umetoka kwenye nyanya kuna vilimo vingi. Kuna vilimo vingi, mtu unaweza kabuni chochote kile, lakini sasa serikali unakuta haituangalii sisi wakulima wadogo wadogo, tunashindwa kujiendeleza kwa sababu mitaji yetu ni midogo. Sisi mimi na wewe labda kununua pakiti tatu za mbegu, ndio hizo hizo zinakuwa zinanikidhi mahitaji yangu.
Of course tunatoka kwenye ajenda hii, bado tunazungumza kwamba hivi tunavyozungumza mimi na wewe, kuna kundi kubwa la vijana liko maskani, wanaendelea kucheza karata na kucheza mabao wakilalamika ukosefu wa ajira. Ni kwa namna gani ungeweza kuwashawishi vijana hawa kuweza kuachana na mfumo huu kwenye maisha kwao?
Ni kweli vijana wengi wanakuwepo maskani, na ni kwamba ni ile tu mtu kutokuwa kuwa na maamuzi yeye mwenyewe binafsi, kwa sababu shughuli zipo za kufanya, na shughuli unakuta mtu pengine labda unaweza kumchukua bana, twende nikakufundisha hata kazi mimi ninazofanya, lakini mtu anaona ile kazi mimi naifanya ni ngumu sana, kumbe ile kazi mimi naumia baada ya mwezi mmoja, mwezi wa pili ishasahau maumivu. Sasa kiujumla kweli vijana wengi wako maskani na shughuli kama hizo za kilimo kweli wanaona ni ngumu sana, lakini sio shughuli ni ngumu, kwa sababu ukija ukiangalia kama mimi binafsi mimi sikusoma, kwa hiyo mimi ndo nimegeuza kama ajira. Sasa unakuta mwingine ukimshawishi kitu kama hichi anakuwa sio rahisi kukuelewa kwanza.
Je, inalipa?
Hailipi kwa vijana wenzangu, kwa sababu ukiangalia kwa tathmini ya Mtanzania kwa maisha ya leo, bila kujiongeza inakuwa ni ngumu sana kutoka kimaisha, kwa sababu serikali yenyewe ndo hii. Sasa inabidi sisi vijana kama vijana tushirikiane, yani tuwe pamoja yani. Unapo labda mtu unakuta anaelewa kitu fulani, unajaribu kukaa na kushirikiana, labda kutakuwa pana mafanikio, lakini kirahisi rahisi kutoka kimaisha inakuwa ni ngumu kwa sababu hatujiongezi. Unakuta tumekaa magrupu maskani, unaweza kupita kukuta vijana kuanzia asubuhi mpaka jioni wapo wamekaa maskani, lakini sasa wewe unapokuona kila siku unapokuwa mchafu unafanya zile shughuli wanakudharau, wanaona ah, huyu bwana anahangaika tu, lakini kumbe wewe pale unapofanya zile shughuli unakuwa na maslahi yako mwenyewe binafsi unayajua.
Kwa kumalizia, labda ungetoa wito gani kwa vijana na jamii kwa ujumla kuhusiana na ishu nzima ya kilimo na vijana kujiajiri?
Mimi kwa ujumla, mimi kidogo naweza nikasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenijalia mimi fani ya kilimo kwa upande wa nyanya na vinginevyo hapo unavyovijua mimi mwenyewe. Mimi kama mimi binafsi sio mchoyo wa idea kama hii. Nilikuwa naomba vijana wenzangu ambao wenye moyo wa kufanya kazi, wenye kutaka maendeleo, basi mimi kama mimi binafsi naweza nikajitolea tu mwenye eneo lolote mahali popote, mimi nitaenda kumpa idea yote ili tuepukane na hii kukaa kaa vijiweni, sio vizuri.
Naam, mtazamaji, umesikia alichokizungumza bwana. Anasema kwamba yeye sio mchoyo wa idea na yuko tayari kujitolea kuwafunza wengine. Wakati ni wako. Nikusihi tu usiache kusubscribe na kufuatilia channel yetu HabariKwanza hapo chini. Asante na kwaherini.